Onana
Kwa nini Chama Onana? Tuanzie hapo kwanza.
kwa sababu ni wachezaji ambao kwangu, lakini pia hata uwanjani leo baada ya kutoka kwa babu yangu kuangalia katika njia zake, ni wachezaji ambao leo watafunga magoli na leo wataifanya kwamba Al Ahly uwanjani wapoteane, ni Chama na Onana.
Na Onana. Sawa, washabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wao wana kibarua kesho, lakini kuzungumziana imekuwa kawaida. Wanasema Simba ana mlima mkubwa sana, yani nyie mna mlima mkubwa leo.
Huyo mshabiki kidogo kwamba yuko sawa, kwa sababu Simba sisi na Al Ahly hatuna ugeni naye. Yaani Al Ahly ni timu ambayo kwamba tushaizoea na anajua sisi kichapo chetu. Na mara ya mwisho, mechi ya mwisho hapa ameitafuta sare. Sawa. Sasa leo hakuna sare. Yaani afe punda, afe ng'ombe, afe bata, leo analiwa. Na mlio wake sio mdogo. Mlio wa ng'ombe ndo leo. Atusamee mheshimiwa, atusamee. Al Ahly leo atusamee.
Lakini wanasema nyie mshazoea kufika robo finali.
Sasa kama tushazoea ni kweli, kwa sababu kwamba tuna mara ya tatu tunaingia robo finali. Hii mara ya nne. Na sisi tumesema mara ya nne na mwezi wa Ramadhani mtukufu, Al Ahly atusamee. Atusamee kabisa Al Ahly. Leo atusamee kabisa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah atusamee.
Matokeo yatakuwaje?
Matokeo ni 3-0 au 3 o'clock. Wazungu wanasema.
Sasa wakati Al Ahly wanatua Tanzania, tunaona walikuja na vitu vyao karibia kila kitu. Wewe kama shabiki sasa, kiujumla unalizungumzaje hili tukio? Kama mpira wetu umekuwa au Simba ni tishio sana, kana kwamba wanaogopa kwenye kila kitu?
Kwa sababu kwamba sio mpira umekuwa, Simba ni tishio. Ni Simba kwamba hata lile draw lile wakati jamaa anaichukua tangazo, aliposema tusuka. Anasema nini, naambia vipi? Tulia nini? Simba. Astaghfirullah. Wanaongea Allah nini, sio nini, ongea Kiswahili. Wakasema Simba, kwa nini Simba? Walijua kwamba tayari safari ndio maisha yameishia hapo. Na mimi kwa ndugu yangu, Simba leo mechi tunaimalizia hapa hapa. Mechi inaisha hapa hapa kwa Mkapa. Anapigwa 3-0, tunaenda kule, tunaenda kupiga, tunaenda kula bata tu. Yaani hiyo
Mchezaji gani ambaye unahisi anaweza akaimaliza mechi? Onana au kuna Chama na Onana?
hapa kuna Chama mkono kulia, lakini kuna kushoto kuna nani, kuna Onana. Ni wachezaji ambao leo wataifanya kwamba Simba iweze kupiga mpira wa snake snake. Ile snake snake leo utaiona. Na hao ndio wachezaji ambao wataimaliza mechi bila wasiwasi yoyote yule. Na kama muongo, na leo kama sijashinda goli 3, mimi naitwa Mazoea. Sawa. Mimi naitwa Mazoea jina langu.
Wakumbushe tena na hapo nani?
Sawa. Mimi jina langu naitwa Mazoea. Sawa. Natokea kwa Bagamoyo. Yaani leo kama sijashinda kwa goli 3, mimi nabadilisha jina, nitaitwa GIGY MONEY.
Sawa, kuna mashabiki wa Simba wamepata ajali. Ulipata ile taarifa?
Ndio.
Na wapo ambao wamepoteza maisha na wapo ambao wana majeruhi karibia zaidi ya 10.
Ndio. Ndio. Ndio.
Una kipi cha kuzungumza kama shabiki wa Simba? Walikuwa wanakuja kwenye mchezo huu ambao wewe leo upo na una furaha.
Yaani tafsiri yake kwamba Mungu amewaambia kwamba nyinyi mtakuwa ndio mtawabeba watu wote. Yaani wale wamebeba watu wote, wamebeba sisi sote. Walitaka waje hapa, lakini mwisho siku huko hawajaja, Mungu amewachukua. Na hiyo miongoni mwa mzunguko wa dunia. Kwa hiyo siwezi kuzungumza sana, lakini nasema kwamba Mungu awalaze pale walipo. Na kuna kauli moja niseme kwamba leo tumetoa sadaka. Sawa, lakini kesho ndio kuna msiba mkubwa. Leo tumetoa sadaka ndogo sana. Kesho tuna msiba mkubwa. Na nikuombe Mheshimiwa Samia, nampenda mno. Rais wangu nampenda sana. Ila namuomba Mheshimiwa Samia kesho ajiandae kushusha bendera nusu mlingoti.
Mlingoti. Sawa, Mamelodi wanasema Yanga Mamelodi watawamudu tofauti na nyie Simba. Sasa kiujumla mchezo wa kesho unauonaje? Yaani unamuona wapi? Unamuona kwenye chungu gani jirani kesho?
Ajirani yangu kesho anapigwa kama paka mwizi. Kwa sababu kwanza mimi asili yangu ni South Africa. Sawa.
Wewe ni msauzi.
Asili yangu ni South Africa. Asili yangu ni South Africa.
Zulu kabisa hawana.
Kwa sababu mimi natokea pale mji mkuu. Sawa. Sasa mimi baba yangu mzazi ni Mngoni. Sasa Wangoni ni wa South Africa. Sio ni nzuri? Hakuna Mngoni ambaye Mtanzania. Wangoni wote wa South Africa. Wale wote ni Wazulu wale.
Unataka kuniambia passport unayo ya kuingilia uwanjani kesho?
Passport ya kesho ninayo jezi kwamba nimenunua na jezi mbili zote, na jezi ile mboga mboga na jezi ya blue.
Na jezi ya Mamelodi tayari unayo?
Kwa kesho kwamba nashukuru Mungu, Mheshimiwa Samia na pia ameelewa. Yule waziri ambaye alichamba chamba maneno yule. Alafu na maana alafu Mheshimiwa Samia kidogo jamani atusamee. Yule hafai kuwa waziri. Kwa sababu mwanzo yule alisimamishwa, kumbuka. Waandishi habari kumbukeni, yule mwanzo kabla hajawa waziri.
Sawa, yule alisimamishwa. Yule alisimamishwa, lakini mheshimiwa akampa waziri, ni sawa. Leo naye pia amechamba tena. Hakuna urafiki dhidi ya klabu na klabu. Na tembea duniani kote, ila timu ya taifa ndio timu yetu. Timu ya taifa ndio timu yetu, lakini hakuna urafiki kwenye Simba na kwenye Uramu. Watu wache Yanga afe na msiba wake, na sisi Simba tunamnyoosha mtu leo mundani humu. Sawa, na Mama Samia lazima atajiandaa kwa ajili ya kushusha mlingoti.
Kwa hiyo wewe hauitaki solidarity.
Ah, hapana, sitaki. Kwa sababu wakitaka hivyo hata mechi ya Simba na Yanga kwamba marufuku mechi yetu tunacheza Simba, Yanga wasifike.
Sawa, washabiki wa Yanga wanakuangalia pale. Mechi yao inachezwa kesho muda kama wenu. Wanajipa matumaini timu yao ni nzuri na hiki ni kipindi chao wenyewe, wanasema hivyo wana Yanga. Waambie kitu kuelekea mechi yao hiyo, neno la mwisho.
Ah, neno la mwisho wana Yanga. Mimi najua wana Yanga wengi kwamba wanafurahia kwenye meno, ila moyoni wanahuzunika. Wanajua kipigo cha hawa ndugu zangu. Hawa Mamelodi ni watu ambao ni hatari mno. Wanapiga shuti hapa na Mbagala na goli. Sasa mimi naomba tu ndugu zangu wajiandae kisaikolojia, wana Yanga wote mjiandae kisaikolojia kwamba chochote kitakachotokea msije mkazimia kama mlivyozimia baada ya kufuzu. Maana wamefuzu wamezimia. Sawa. Sasa na mechi hii kwamba wakipigwa sio kuzimia, wanakufa. Sasa mimi naomba ndugu zangu, nawapenda ndugu zangu Yanga. Sawa. Naomba ndugu zangu na Yanga tujiandae kwa ajili ya msiba wa kesho, na ndio maana rais wenu yule wa Yanga ametangaza bure, maana yake msiba hakuna kiingilio kwenye msiba wote dunia hii. Kwa hiyo kesho kuna msiba mkubwa unatokea. Mimi nalia, mimi nalia. Ah. Wana Yanga mimi nalia, na Yanga mimi nalia. Ah.
Poa, nikutakia mchezo mwema.
Msiba ule msiba. Ah.
Nikutakia mchezo, pole sana.
Ah, asante. Ah.
Sawa bosi wangu.
Inakuwaje?
Bwana shwari.
Hebu tuambie kwanza ni kitu gani ambacho kimekusababisha ukaamua kupiga nywele white white?
Siku zote tunaamini watu wasafi wanapenda kuvitumia hivi, malaika msafi. Simuona hata ili box la keki ni white white hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimekuja kwa Simba yangu. Kwanza tunatoa pole kwa mashabiki ambao walikuwa wanakuja kuiona klabu yao, walikuwa wanakuja kuona kilele cha mafanikio ya wanasimba tunavyoenda hatua ya nusu finali, wamepata ajali. Tunaweza tukasema Bwana ametoa na Bwana ametoa. Pia tunawaombea na wale majeruhi ambao wamepata ajali pia waweze kupona. Kwa hiyo mimi nadhani Simba leo wachezaji wakatumia spirit fight ile, wapambane ili kusudi zile furaha wawarudishie ndugu wa marehemu, pia na wale watu ambao wako kwenye hali za hatari, ili kusudi warudi kwenye furaha na waweze kupona. Kwa upande wa mechi, tukija kwenye mpira sasa, mechi itakuwa ni ngumu sana. Unajua watu wengi sana wanaiongelea Ahly kwa level ya kawaida sana. Ahly ni timu kubwa sana. Umeona pale imekuja mpaka na mapipa yale ya oksijeni. Hawataki hata kuvuta hii hewa ya Tanzania, wanataka watumie hewa yao. Ahly kama wangekuwa na project ya kuchezea mwezi mmoja mzima hapa, wangekuja na nyasi zao bandia, wangeweza kuzipanda na wakachezea. Wameshindwa kubeba kiwanja tu. Ahly ni timu kubwa sana. Wao hawaamini matokeo ya fitna, wanaamini vita yao ni uwanjani. Lakini sisi Simba, kitu ambacho kinatupa moyo na kinachotupa matumaini na kutamba zaidi, kuwa na Abdulhak Benchika tayari tumeshawawini Ahly goli moja tayari. Wao National Ahly wanapoona kwamba tunaenda kucheza na Simba na kocha Abdulhak Benchika tayari wanakuwa wameshaloa goli moja. Abdulhak Benchika alivyokuwa Usma alishawahi kumfunga National Ahly na akachukua kombe. Wakati huo Usma wako mabingwa wa shirikisho, Ahly yuko kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo leo mechi itakuwa ngumu kwa sababu Ahly naye anakuja leo kama kisasi, kulipa kisasi, kumuonesha Abdulhak Benchika ulitufunga kwa bahati mbaya. Benchika naye ana jambo moja la kuonesha kwamba mimi ni mwamba, nataka niendeleze umwamba wangu pale pale nilikoishia. Wakati ule na wapasua tumbo nilisahau mkasi. Nakata nyuzi naenda kuchukua mkasi pale niliko sahau mkasi, naenda kuwawekea maumivu tena. Kwa hiyo kwa upande wangu mechi itakuwa ni ngumu, lakini Abdulhak Benchika anajua kuzicheza mechi za mkakati. Mechi ya leo ni ya mkakati sana. Abdulhak Benchika tumeona mikakati yake kuanzia kwa Wydad Casablanca, goli la usiku ambalo tulifungwa na Wydad Casablanca, Simba ilicheza vizuri. Tumeona Simba dhidi ya ASEC Mimosas imeimarika, ni ubutu tu wa wachezaji wa Simba na kukosa umakini. Ile mechi ya ASEC Mimosas away kule tulikuwa tunaweza kushinda. Umeona mechi ya mwisho hapa kivumbi na jasho, Simba inatengeneza safu nzuri inapoenda kushambulia, wakati wa kujilinda pia ni safu nzuri sana. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sababu tumeruhusu magoli mawili kwenye mechi za kimataifa, Simba ambao mtaenda kuiona leo na kuishuhudia kwenye macho yenu ni Simba ya tofauti na zile ambazo Simba ambazo mmezizoea. Mechi itakuwa ngumu sana, ila tunaacha 15% za maajabu, lolote linaweza pia likatokea.
Naam, pengine wanasema kwamba Ahly wanakuwa ni wakorofi wagumu sana pindi wanapofika katika hizi nafasi za robo fainali, mtoano, nusu fainali na kuendelea.
Huoni kwamba itakuwa ni hali ambayo ni sio kwenu kwenu, yani pengine huenda itakuwa ni hali ambayo sio nzuri zaidi kwenu?
Zuia watu hapa na wewe. Unaposema kwamba Ahly wanakuwa wagumu kwenye mtoano, tumecheza naye EFL. Simba hii unaoiona, Simba hii unaoiona ni ile ile ambayo imemtoa Ahly, na Ahly yule ambaye mnamuona leo ndo Ahly yule yule. Kwa hiyo unaposema Ahly anakuwa mgumu kwenye mtoano, Ahly tulimfunga 2-2 hapa, tuliruhusu goli za mapema tukawa 2-2, tukaenda kule, ilikuwa ni mtoano pia. Kama Ahly angeshindwa kuwin na goli la nyumbani kwake tulikuwa tunamtoa. Kwa hiyo hatua ambayo tumecheza naye, watu wasijisaulisha, hatua ambayo tumecheza naye ya 2-2 hapa na kule 1-1 ilikuwa ni mtoano pia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nasema kwamba vita na tabia ya kuisha, lakini Simba wanaonyesha wanajeshi wao usipotee. Kama tuliweza kumfunga 2 hapa leo, tunaweza kumfunga 3-0, alafu kule kwake tukaenda tukaimaliza mechi. Ili kusudi uwe na kesho bora, lazima uanze na leo, kwamba kutengeneza msingi imara ili kusudi kwenda kuwini kesho iliyo bora. Mechi tunaimaliza hapa hapa Benjamin Mkapa, kule tunaenda kukamilisha ratiba blaza. Mechi itakuwa ni ngumu, lakini tunaacha 15% za maajabu. Maajabu ya mpira pia hutokea. Mimi kwenye mpira naachaga 15% za maajabu. Ahly ni timu kubwa, lazima tumuheshimu mpinzani, lazima kucheza kwa tahadhari kubwa sana. Lakini mimi kwa upande wangu na jeshi langu kupitia Benchika tunaenda kuwini matokeo leo.
Pengine tuzungumzie kikosi sasa, ni nini hasa ambacho kinakupa nguvu na motisha zaidi kwamba mnakwenda kuibuka na ushindi katika siku ya leo, ili hali ya kwamba hata Simba hiyo yenyewe tumeiona ikisuasua katika matokeo kwenye baadhi ya mechi za ligi kuu?
Upo sahihi sana. Simba kweli ambayo inacheza kwenye hatua za ligi kuu ni kweli Simba ambayo unaonyesha kabisa inajivuta vuta sana, inapata matokeo lakini bado inakuwa haichezi mpira mzuri. Lakini kwenye hatua hizi za mtoano unahakikisha hata kama umecheza vibaya basi umeweza kumfunga mpinzani na kuwini goli nyingi ili kusudi endelee kukusaidia mbele. Kupitia Benchika nadhani Simba leo inaenda kuiona Simba ya tofauti tofauti hata na Simba ya ligi kuu. Tumeona Simba ambayo inacheza kwa kujivuta ilimfunga hapa Wydad Casablanca. Simba hiyo hiyo ambayo haifurahishi matokeo ilikuja ikamfunga Jwaneng goli 7 hapa. Kwa hiyo leo tunaenda kuiona Simba nyingine tofauti na tunaenda kwa kikosi changu tunaenda kuwini matokeo.
Shukrani sana mzee. Nini?
Hii ni keki ambayo iko pande mbili. Ukigeuza huku ni keki ya birthday, upande wa pili ni keki ya ndoa. Mlimsikia K Mziwanda alisema Simba ikienda nusu finali ataolewa. Mimi ndo mume official wa K Mziwanda.
Nakubali mwanangu, mechi kisha tutafutane.
Shukrani pia.
Sawa.